Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Fi riwayat almarwiya an ahli albayt alayhim assalam, minha man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub. Hadithi nyingi tu zilizopokewa kutoka kwa watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume na kizazi cha Mtume zinatilia mkazo umuhimu wa vikao vinavyotajwa Ahlul Bait, umuhimu wa majalis za Ahlul Bait. Bali mara kwa mara tumekuwa tukinakili riwaya kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anayotamka waziwazi kuwaambia wafuasi wake, ahayu amrana rahimallahu man ahya amrana, jitahidini muwe mnakumbuka mambo ya Ahlul Bait, matatizo yaliyowakumba kizazi cha Mtume, mabalaa yaliyowakumba, lakini furaha vile vile siku ambazo walikuwa wakifurahi vile vile siku hizo zikumbukeni. Waenzini Ahlul Bait kwa mara kwa mara kuwataja. Alafu si hivyo tu, Imamu akasemaje? Rahimallahu man ahya amrana, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu yoyote ambaye atafanya bidii kuhakikisha jambo la Ahlul Bait linabakia hai, linazungumzwa, linafanyika na linasemwa mara kwa mara. Bali riwaya zinasema yoyote mwenye kukaa kwenye kikao, kwenye majlisi ambayo yuhya fihi amruna, linahuyishwa jambo la Ahlul Bait, wanazungumzwa Ahlul Bait, mtu huyo lam yamut qalbu yauma tamutu fihi alqulub, siku nyoyo zitakapokuwa zimekufa mtu huyo nyoyo yake haiwezi kufa. Ni kuonyesha umuhimu wa vikao vinavyotajwa Mtume pamoja na kizazi chake pamoja na Ahlul Bait. Na riwaya zinaeleza licha ya masala ya kufa moyo, la riwaya zinaeleza mambo mengi ukizisoma zinaeleza katika faida ya vikao hivi vya kuwakumbuka Ahlul Bait. Mtu anayekaa vikao hivi yakhruju min qabrihi wasururu ala wajhi, atatoka kaburini kwake huku furaha inaonekana katika uso wake. Ni jambo kubwa mahala panapotajwa Kizazi cha Mtume, mahali panapotajwa Mtume na kizazi chake. Lakini si hivyo, watu wenye tabia ya kukaa kwenye vikao vinavyotajwa Ahlul Bait, almalaika tatalaqahu bilbishara lima a'addahu Allahu lah. La ilaha illa Allah. Siku ile roho inatolewa, malaika wanakuonyesha wapi unapoelekea, wapi unapokwenda, sehemu zako ulizopangiwa pale pale unaonyeshwa. Uzito wa vikao hivi. Lakini si hivyo tu, vikao hivi ni vikao ambavyo tusafihuhu almalaika, la ilaha illa Allah, malaika wanatupa mikono, malaika wanatupa ongera kwa vikao hivi tulivyokuwa navyo. Na ndiyo maana ukijaribu kusoma historia tukiwa kwenye masiku haya ambayo kizazi cha Mtume na wajukuu wa Mtume wamechukuliwa mateka, wanahama kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine. Lakini si wamekamatwa mateka tu, si wamefungwa nyororo tu wanahamishwa, bali na vichwa vya wapenzi wao viko katika mikuki vimetundikwa na wao wanaviona. Lahfi lizaini labidina waqad asiran alilan la yufakku lahu asru wa alu rasulillahi tusba nisauhum wa man hawlahunna sitru yuhtaku wal khidru sabaya. La ilaha illa Allah. Sintomsahau Alimamu Zainul Abidin, masiku haya tuliyokuwa nayo amekamatwa mateka, amekuwa ni teka, lakini ni mgonjwa, na ndicho kilichofanya abakie asiuawe. Pamoja na hayo yote, nyororo hafunguliwi wala kwenye mateka haondolewi, bado ni teka. Alu rasulillahi tusba nisauhum, familia ya Mtume, wajukuu wa Mtume masharifu, wake zao masiku tuliyokuwa nayo ni sabaya, wamekamatwa mateka. Lakini si hivyo tu, shungi zao, hijabu zao zimepunguzwa, si vile zilivyokuwa wakivaa. Mmoja katika maurafaa wakubwa na wanawazuoni wakubwa anamuona Imamu al-Hujja usingizini, Imamu analia kilio kizito na kilio kikubwa. Alimu huyu anamwambia, yabna rasulillah, ewe mtoto wa Mtume, alqatlu lakum ada, nyinyi kuuawa ni kitu cha kawaida. Nenda kasome kitabu kinachoitwa Maqtalu Talibiyin cha Abul Faraj al-Asbahani, kitabu kisichopungua peji 500, kimejaa majina ya kizazi cha Mtume, kimejaa majina ya masharifu na Ahlul Baiti waliouawa. Wameuawa vifo vya kinyama na vifo vya kutisha, mpaka wakakimbia miji yao watoto wa Mtume. Ahlul Baiti Unguja sio nchi yao, Zanzibari sio kwao, mwambao wa Afrika Mashariki si nchi yao, Shirazi si kwao. Ahlul Baiti walifikia mahala mpaka wakabadilishwa majina wakaitwa Mashirazi. Waliitwa Mashirazi si kwa sababu walikuwa ni Mashirazi, la, ni kwa sababu ya kujificha na kukimbia. Makaburi yao yamezagaa kila mahala. Anamwambia, Ni kweli sisi kuuawa ni kitu cha kawaida, lakini je, kukamatwa mateka? Lakini je, Bibi Zainab kuonekana uso wake, hiki ni kitu cha kawaida? Al-Imamu Sajjad, tarikhi inatuambia katika maisha yake aliyoishi, muda wote aliyobakia duniani, alikuwa kila anapowekewa chakula anatoa machozi, kila anapowekewa chakula analia, anakumbuka msiba wa Karbala. Lakini si hivyo tu, alikuwa akiondoka akenda kwa wauza bucha, kwa wauza nyama, akiwaambia, nyinyi wachinja mbuzi, nyinyi wauza bucha, hivi mnapotaka kumchinja mnyama mnafanya nini kwanza? Wanamwambia tunampa maji, akishaondoa kiu ndio tunamchinja. Imamu anawaambia Abu Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala amechinjwa akiwa na kiu na mto Furati huko kando kando yake. Abu Hamza anamwambia, ma hadha aljaza, mbona kila siku unalia, kila siku unahuzunika? Imam Zainul Abidin anamwambia, ya Aba Hamza, alqatlu lana ada wa karamatuna min Allahi shahada, walakin ya Aba Hamza hal qatlu al-atfali lana ada? Imam Zainul Abidin anamwambia Abu Hamza Thamali, anamwambia ni kweli sisi kuuawa ni kitu cha kawaida, ma minna illa masmumun au maktul, sisi sote hakuna ila ameuawa kwa upanga au ameuawa kwa sumu. Lakini mama anamwambia hal qatlu al-atfali lana ada, je, kuuliwa watoto wa ahlul baiti ni kitu cha kawaida? Am sabyu nisai lana ada, kuwakamata mateka wanawake na kuwafunga nyororo, hilo ni jambo la kawaida? Alimamu Zainul Abidin hakusahau kukamatwa mateka shangazi yake alipokuwa akimuona amefungwa nyororo. Amewaona mabinti wa Zahara baada ya kuuawa Huseni, akaona mahema yanavyotiwa moto, akaona watoto wanavyokimbia kutoka kwenye upande kwenda kwenye upande mwingine. Pamoja na hayo yote, kichwa cha Al-Imamu Al-Husaini wanapita wanakiona kimetundikwa kwenye mikuki, wanaona kwa macho yao mawili. Ni matatizo na mabalaa yaliyotokea masiku haya tuliyokuwa nayo na msafara huu wa Karbala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Al-Imamu Zainul Abidin aliyekuwa mgonjwa, kwa baraka za Al-Imamu Zainul Abidin aliyefungwa nyororo, Mwenyezi Mungu tunamuomba na tunatawassali kwa baraka zao, Mwenyezi Mungu atusamehe aina zote za madhambi yetu tuliyoyatenda, yakiwa madhambi makubwa au yakiwa madhambi madogo. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu hapa duniani na kesho akhira. Tunamwomba vile vile kwa baraka ya Bibi Zainab, kwa baraka ya mateka wa Karbala, Mwenyezi Mungu vile vile insha Allah atufungulie milango ya riziki, atupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Hali yetu ya maisha imekuwa ni mbaya, ni nzito, inatisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa ulimi wa Bibi Zainab, kwa ulimi wa Sakina, Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki na utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliokuwepo hapa kwenye kikao hiki, wako watu wana maradhi, wana magonjwa ambayo hayana tiba. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii ya Rabbi, wape shifa, wape ilaji na wape tiba, na Mwenyezi Mungu waondolee aina zote za mabalaa. Lakini ya Rabbi, tuliokuwepo hapa kuna watu hawana vibarua, wamezunguka kule na kule kutafuta vibarua. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya ulimi wa Bibi Zainab, kwa baraka ya ulimi wa Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Utuondolee matatizo tuliyokuwa nayo, na ambaye hana kibarua Mwenyezi Mungu umpe kibarua. Lakini vile vile ya Rabbi, vijana wetu ambao wamefikia umri wa kuoa hawajaoa, Mwenyezi Mungu wape nguvu na taufiki ya Rabbi waweze kuoa. Mabinti zetu ambao wamefikia umri wa kuolewa hawajapata wenza, Mwenyezi Mungu wape waume waliokuwa bora na waliokuwa waheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.